Tarehe 15 ya mwezi Mei mwaka 2017, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameivunja rasmi mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA na kuagiza mali na shughuli zote zilizokuwa zikifanywa na CDA zihamishiwe halmashauri ya manispaa ya Dodoma. Mheshimiwa Rais Magufuli ameivunja CDA kwa kutia saini ya hati ya amri ya Rais ya kuivunja mamlaka hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam, tukio ambalo limeshuhudiwa na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, Waziri wa Sheria na Katiba Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Mheshimiwa Anthony Mavunde, Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Bwana Jordan Lugimbana na viongozi mbalimbali wa wizara. Mheshimiwa Rais Magufuli amesema ameamua kuivunja CDA na kuhamishia majukumu yake katika halmashauri ya manispaa ya Dodoma ili kuondoa mkanganyiko wa utoaji wa huduma kwa wananchi uliokuwa ukisababisha mgongano kati ya vyombo hivyo viwili na pia kuendana na mahitaji ya sasa ambayo yamedhihirisha kuwa hakuna haja ya kuwepo kwa CDA.
Nimewaita kwa swala moja ambalo nafikiri linahitaji ufumbuzi. Mtakumbuka tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 1973 CDA ilianzishwa na ilipewa mamlaka ya kuendeleza makao makuu ya nchi, na CDA ilimilikishwa kupitia Government Notice namba 230, na lengo kubwa lilikuwa ni kuandaa mpango wa mji wa Dodoma ili yawe makao makuu ya serikali. Lengo lake kubwa lingine la Government Notice ile ilikuwa ni kutekeleza miradi ya ujenzi wa makao makuu ya Dodoma, ndio ilikuwa kazi ya CDA. Lakini ilipewa pia jukumu la kushauri na kuratibu namna itakavyoweza kupanga mji ule, na hasa kwa majengo mbalimbali kama ya taasisi, ofisi za serikali za umma na hata miundombinu katika kuandaa maandalizi ya makao makuu ya nchi. Lakini pia ilipewa mamlaka ya kuendeleza ardhi iliyoko chini ya mamlaka yale na kufanya shughuli zozote kwa maelekezo ya bodi ya CDA kadiri watakavyokuwa wanafanya. Kwa hiyo kuanzia mwaka 73 CDA imekuwa na hilo jukumu na kwa kweli imefanya kazi nzuri. Lakini kupitia Government Notice namba 260 ya mwaka 74 CDA pia ilipewa mamlaka, yale mamlaka ya upangaji mji wa Dodoma yalitolewa kutoka kwa waziri wa ardhi kupitia Government Notice namba 260 ya mwaka 74. Mamlaka ya upangaji miji yalitolewa kutoka kwa waziri wa ardhi kwenda kwa waziri anayeshughulikia makao makuu ya Dodoma. Lakini katika mwaka 1980 halmashauri ya manispaa ya Dodoma ilianzishwa, na hii nayo ni kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 145(2), na majukumu yake yanajulikana vizuri katika ibara ya 146 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili ya katiba hiyo ya mwaka 1977. Lakini pia sheria ya mamlaka ya miji namba 8 ya mwaka 1982, nafikiri kifungu namba 5 ukikisoma pamoja na sura namba 113 ya sheria ya ardhi, hasa katika kifungu namba 14, inaelezea kazi za serikali za mitaa. Moja ya kazi za serikali za mitaa ni pamoja na kumilikisha ardhi na kutoa hati miliki na kufanya kazi kwa niaba ya kamishna wa ardhi na kadhalika. Sasa mnaweza mkaona katika kipindi hicho cha kuanzia mwaka 84 pamekuwa na vyombo viwili vya serikali ambavyo vimekuwa vikikinzana. Kimoja kimepewa kupitia Government Notice namba 230 ya mwaka 73, lakini kingine kinaendana na katiba ya nchi, kwa sababu kila panapofanyika uchaguzi panakuwa na manispaa, panakuwa na madiwani na wanakuwa na mamlaka yao katika kuendesha katika maeneo yao. Wakati wa kampeni nilipokuwa Dodoma, swala kubwa lililojitokeza katika kampeni hiyo lilikuwa ni hizi contradiction mbili zilizokuwa zinatokea. Mamlaka ya CDA ambayo imeanzishwa chini ya Government Notice namba 230 na kuwepo kwa chombo kingine cha manispaa ya Dodoma. Ninakumbuka wakati wa mkutano, Mheshimiwa Mavunde atakumbuka, hiyo ndio ilikuwa ahadi yetu. Mimi kama mgombea urais na mwenzangu Mheshimiwa Mavunde aliyekuwa anagombea ubunge, tukiwa mbele ya mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Dodoma kwa wananchi wa Dodoma kwamba tutalishughulikia swala la Dodoma, kwamba tutashughulikia swala la CDA. Na hiyo ndio ilikuwa ahadi yetu. Tumeingia serikalini tukaanza kulifanizia kazi, na kweli tumelifanyia kazi kwa kuhusisha wataalamu, lakini pia kwa kujiridhisha na sheria zetu zilizopo. Nimegundua kuna mambo machache ambayo ilibidi tuyafanyie kazi haraka. Kwanza, sisi kama serikali tumeamua kutokana na uamuzi wa Baba wa Taifa wa mwaka 73 kwamba makao makuu ya nchi yetu yako Dodoma. Na nashukuru kwa sasa hivi hatua mbalimbali zimechukuliwa na serikali katika kuhakikisha tunahamia makao makuu ya Dodoma. Ofisi zote za mawaziri, manaibu waziri na makatibu wakuu ziko Dodoma. Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko Dodoma. Wakurugenzi na watumishi zaidi ya 3,000 wako Dodoma. Tuliobaki kujiandaa kwenda kule Dodoma ni mimi na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Na tunajiandaa, tuko kwenye hatua nzuri tu na sisi za kuhamia Dodoma. Lakini pia cha pili ni kwamba nimecheki hati zote zinazotolewa Dodoma ni mwisho miaka 33. Lakini hati zingine zote Tanzania nzima, mpaka hata za Isimani, mpaka hata za vijiji vidogo, hata mpaka kwenye kata, Hati zinapotolewa zinakuwa miaka 99. Sasa kuna masuala tu ya msingi ya kujiuliza. Hapa ndiyo makao makuu ya nchi. Kwa nini hati ziwe miaka 33? Hati zinapokuwa miaka 33, ndiyo maana katika miji yote ya Tanzania, mji ambao hauna viwanda vingi ni Dodoma. Mji ambao hauna viwanda vingi ni Dodoma. Lakini hata wakati ule wa CDA tulipokuwa tukianza kwenye miaka ya 80 na kitu, hata viwanda vilivyofanikiwa kujengwa vingine vilianza kuhamishwa. Kubwa ni kwamba ukishatoa hati ya miaka 33 ya ardhi, ile ni njia moja ya kutokuwa motivate wafanyabiashara na wawekezaji kwenda kuwekeza pale. Kwa hiyo upande mmoja tunazungumzia makao makuu yako Dodoma, na panapokuwa na makao makuu maana yake lazima pawe na viwanda, pawe na huduma zote. Lakini upande mwingine tunazungumzia hati za hapa mwisho miaka 33. Kwa hiyo kwa mwekezaji yoyote anayetaka kwenda kukopa benki kwa ajili ya long term plan, ile thamani ya hati yake ya miaka 33 huwezi ukailinganisha na thamani ya hati ya miaka 99. Kwa hiyo kwa upande mwingine tumechelewesha maendeleo kwa wananchi wa Dodoma. Na ndio maana sasa hivi hata wale waliokuwa wanataka kwenda kujenga viwanda Dodoma wameshindwa. Wengine wanaamua kutaka kwenda kujenga Bahi au waende Wakagongo wakajenge Mpwapwa, kwa sababu ya sheria zinazozunguka manispaa kwamba hati zake ni mwisho miaka 33. Lakini pia pamekuwepo na ukweli usiofichika, pamekuwa na malalamiko mengi ya wananchi. Ninakumbuka katika ziara moja Mheshimiwa Lukuvi ilibidi asimame kuanza kuelezea, lakini wananchi kweli walikuwa wanaona kuna machungu makubwa. Nakumbuka kiongozi mmoja wa Chama cha Mapinduzi wakati wa mkutano wa Mheshimiwa Kikwete tukiwa Dodoma pale alizungumza, adui wetu wa kwanza sio njaa wala maji wala nini, adui wetu wa kwanza ni CDA. Na hii maana yake nini? Si kwamba CDA imekuwa ikifanya kazi mbaya, lakini ni kutokana na ule muingiliano wa manispaa ya Dodoma na CDA. Lakini pia pamekuwepo na malalamiko kwamba bei za CDA katika kupatia viwanja vimekuwa ni juu sana ukilinganisha na maeneo mengine, kwa sababu wao wamekuwa just after profit maximization, na hasa kwa sababu hayupo mtu wa kuwauliza, kwa sababu walitakiwa waulizwe na waheshimiwa madiwani ambao wamechaguliwa na wananchi. Waheshimiwa madiwani wa manispaa ya Dodoma hawana power na CDA, hawawezi wakaiuliza maswali kwa sababu CDA yenyewe kimekuwa ni chombo ambacho kinasimamiwa moja kwa moja kutoka kwenye ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo wananchi hawana mandate ya kurekebisha au kuzungumza chochote kuhusu maendeleo ya eneo lao. Ninafahamu na napenda niipongeze CDA kwa kazi nzuri iliyoifanya katika kipindi cha miaka 44. Na inawezekana tumechelewa, labda ilitakiwa CDA ifanye kazi hata kwa miaka 20 au miaka 10 au miaka 15 baadaye iondoke. Kwa maana nyingine tulichelewa kuchukua maamuzi. Lengo la CDA lilikuwa zuri la kuandaa Maandalizi ya makao makuu. Basi walitakiwa wakishamaliza kuandaa wanaondoka, lakini tumewaacha wameendelea kuwepo kuwepo kuwepo, na hivyo kuleta migogoro mingi ambayo mingine haina ya msingi, na badala yake tumekuwa na vyombo viwili ambavyo vyote vina majukumu yale yale. Chombo kimoja kinalindwa na katiba ya nchi, ibara namba ya 145 kifungu namba 2. Taasisi nyingine inalindwa na mamlaka ya rais kupitia Government Notice namba 230. Sasa kuharmonize haya nimejiridhisha, na ndio maana leo nimewaita, na sikutaka kuwajulisha mapema kwa sababu mengine yangeriki. Nimeamua leo kuivunja rasmi CDA. Taratibu zitakazofuata, na nafikiri waziri utakuwa umeniandalia zile document. Nitaisaini hapa hizo document kama zitakuwa ziko tayari, na zifuate taratibu zote. Lakini kwa mantiki hiyo, bodi ya CDA nayo nimeivunja leo, na kwamba sasa wafanyakazi wa CDA wote wataendelea kufanya kazi zao. Kwa hiyo wapo watakaokuwa absorbed kwenye manispaa ya Dodoma, kwa sababu ninajua manispaa ya Dodoma haina money power ya wapimaji na kadhalika wanaoshughulikia ardhi. Kwa hiyo wale wote ambao wamekuwa CDA wakishughulikia na mambo ambayo yatahitajika, ambayo yanaweza kushughulikiwa na manispaa, watakuwa chini ya manispaa. Wale wengine watachukuliwa na Wizara ya Ardhi, kwa sababu Wizara ya Ardhi ina maeneo yake, ina zone ambazo zinahitaji watendaji kwa ajili ya shughuli ya masuala ya ardhi na planning. Wengine watabaki kwenye ofisi ya Waziri Mkuu na wengine watagawanywa kwenye ofisi ya TAMISEMI. Katibu Mkuu wa TAMISEMI yuko hapa. Ninafahamu CDA bosi wao wa pale ni presidential appointee, nitampa kazi nyingine. Kazi ni nyingi, kwa hiyo wala asiwe na wasiwasi. Lakini wito wangu niombe kwa mamlaka zinazohusika, pasiwepo na mfanyakazi yoyote aliyekuwa wa CDA ambaye ameachwa bila kuwa absorbed katika mahali popote, na pasiwepo na ucheleweshaji wa aina yoyote. Lakini pili, Wizara ya Fedha ipeleke pale maodita ika audit kwa haraka zile fedha na mali zote zilizokuwepo za CDA, ili tujue wamekuwa wakitoza premium na kadhalika, wamekusanya kiasi gani na kiasi gani kitaenda serikalini na kadhalika. Na kwa mali zilizokuwa za CDA, ikiwepo lile jengo la CDA linahamia moja kwa moja kwenye manispaa ya Dodoma, wala halitakuwa sijui la ofisi gani, kwa sababu unless kama manispaa ya Dodoma wataona hilo hawalihitaji hilo jengo, na nitawashangaa sana, kwa sababu bado kilichobadilika ni miliki tu, lakini wafanyakazi ni wale wale, bado wafanyakazi Wa CDA wanaweza wakaendelea kukaa kwenye jengo hilo, lakini wakiwa chini ya mamlaka ya manispaa. Tunafanya hivi sasa katika mwendelezo wa kukomaza zaidi na kukuza zaidi makao makuu ya Dodoma, ili kusudi siku moja hata tutoke kwenye kuzungumzia manispaa tuanze kufikiria namna ya kuzungumzia jiji, lakini pia tuwape mamlaka, na hii ndiyo sheria pia ya demokrasi, wale wachaguliwa wote waweze kuwajibika ipasavyo katika maeneo yao, hasa madiwani na waheshimiwa wabunge, akiwepo Mheshimiwa Mavunde ambaye amelishughulikia sana hili kikamilifu, na mimi napenda nimpongeze sana, na nafikiri utakwenda kuwaeleza wananchi wa Dodoma kwamba kazi waliokutuma umeitimiza, kwa sababu umekuwa ukinisumbua sana, na mimi nikaa nashangaa huyo naibu waziri ananisumbua sumbua kiasi hiki wala haogopi. Lakini najua ulikuwa unanisumbua kwa niaba ya wananchi wako waliokuchagua ili kusudi ukawafanyizie kazi. Nafikiri nimejitahidi kueleza kwa kina. Sasa niwaombe watendaji na wanasiasa mkashirikiane vizuri. Mkurugenzi wa mji wa Dodoma yuko hapa pamoja na wa CDA. Mmefanya vizuri tena, ninyi marafiki mmekaa kiti karibu jirani. Kwa hiyo mkakae mkapange utaratibu namna wa kutransfer. Ukishamaliza hiyo kazi ya kutransfer mnijulishe, tukupangie kazi nyingine we mtu wa CDA ili ukatimize majukumu mengine. Lakini kwa ufupi, CDA imefanya kazi nzuri. Of course ume overstay, mmekaa miaka 44, tulitakiwa tuchukue hatua hizi miaka 15 au 20 iliyopita. Kwa sababu mimi nina uhakika mji wa Dodoma sasa utakuwa zaidi, kwa sababu mara nyingi miji haikuzwi na mamlaka, miji inakuzwa na watu, na hasa baada ya kujenga barabara zote za kwenda Iringa, za kwenda Dar es Salaam, za kwenda Arusha na za kwenda Mwanza. Mahitaji ya CDA sasa hivi kwa manispaa ya Dodoma hayahitajiki. Tutakuwa tunajenga mambo mawili kwa wakati mmoja wakati anafanya kazi. Na ndio maana hata CDA imekuwa ikihamishwa kila mara. Nilipokuwa waziri wa ujenzi, CDA ilikuwa chini ya Wizara ya Ujenzi. Kuna wakati tena ikahamishiwa ikapelekwa ofisi ya waziri, nafikiri sasa hivi iko ofisi ya waziri mkuu. CDA amekuwa ni mtoto ambaye hana baba wa moja kwa moja. Ni kwa sababu hata namna ilivyoanzishwa, pamoja na kwamba lengo lilikuwa vizuri na limekamilika vizuri, tuwapongeze CDA kwamba wametimiza lengo lao, na kwa sababu ni lengo la serikali, na tuwapongeze sana wafanyakazi, na nafikiri Mheshimiwa Waziri Mkuu atakwenda kufanya nao mikutano, au Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa watu wa manispaa pamoja na CDA. Kwanza wajione wote ni wafanyakazi wa Tanzania, hakuna mshindi na hakuna aliyeshindwa. Na kama patakuwepo baadhi ya wafanyakazi wanaanza kuzungumza sisi ni washindi, wale wafanyakazi hatua za nidhamu zichukuliwe dhidi yao. Serikali ndiyo washindi, wananchi wa Dodoma ndio washindi. Tumefikia hili katika lengo kubwa la kuhakikisha kwamba sasa tuna move forward. Na mimi niwapongeze sana mkurugenzi, ukienda kule wapongeze sana wafanyakazi wa CDA. Wamefanya kazi nzuri na ninawahakikishia maslahi yao hayakuisha. Wao bado ni wafanyakazi wa serikali, watakuwa absorbed na mishahara yao wataendelea nayo katika terms hizo ambazo walikuwa nazo kwa manufaa ya taifa hili, na waende wakachape kazi. Kwa hiyo hata leo ninapoivunja CDA kwamba wao wanahesabika sasa wako chini ya halmashauri, kazi walizokuwa wanazifanya leo wakaendelee kuzifanya, kazi walizokuwa watazifanya kesho waendelee kuzifanya.
Wajue tu kwamba limebadilika tu jina, lakini they are the same people ambao wanafanya kazi ndani ya serikali hii na tunawathamini sana. Lakini imefika mahali sasa manispaa ya Dodoma tuiachie uhuru wake. Miaka 44 umebebwa tu, mwishowe hata yule aliyekubeba atakuwa ameshaanza kuzeeka, akashindwa kukubeba. Sasa inatakiwa huyu aliyekuwa anabebwa ajibebe mwenyewe, ili sasa panapotokea tatizo tujue limefanya na manispaa, kwa sababu pamekuwepo na matatizo. Likifanya hivi, labda uliza manispaa, ukienda manispaa, hii ni kazi ya CDA, ukienda CDA, hii sio eneo letu. Sasa tunataka tumjue mmoja wa kumbana kikamilifu atakapokuwa anashindwa kutimiza wajibu wake.
Kabla ya kutia saini hati ya amri ya Rais ya kuivunja mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA, Waziri wa Sheria na Katiba Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi ametoa ufafanuzi wa kisheria juu ya utekelezaji wa uamuzi huo.
Mheshimiwa Rais, ulinipa jukumu na kama ulivyoeleza, baada ya kujiridhisha kisheria kwamba mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma ilianzishwa kwa amri ya Rais, yani presidential order, aliyoitoa kwa kutumia mamlaka aliyopewa na sheria ya mashirika ya umma sura ya 257, yani Public Corporations Act Cap 257. Sheria hiyo ilitumika, ilikuwa ni sheria namba 2 ya mwaka, sheria namba 17 ya mwaka 69, na kutumia madaraka hayo mwaka 73 Rais wa Jamhuri ya Muungano Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianzisha mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma kwa kupitia amri ya The Capital Development Authority Establishment Order 1973 iliyochapishwa kwenye gazeti la serikali kwa tangazo namba 230 la tarehe 12 Oktoba 73. Kama ulivyoeleza Mheshimiwa Rais, tangazo hilo lilifanyiwa marekebisho mara mbili mwaka 84 na mwaka 2001. Kwa kuzingatia kuwa CDA ilianzishwa kwa amri ya rais kisheria, rais hahitaji tena sheria bunge kutunga sheria ili kuifuta. Badala yake rais anaweza kuifuta kwa amri nyingine kupitia tangazo la serikali litakalochapishwa kwenye gazeti la serikali. Kutokana na maagizo yako kwangu Mheshimiwa Rais, ili kutekeleza hilo, nimeandaa rasimu ya amri ya rais kuifuta mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma itakayoitwa The Capital Development Authority Disestablishment Order ya mwaka 2017 ambayo leo hii itachapwa katika gazeti la serikali. Amri hiyo Mheshimiwa Rais, pamoja na kufuta mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma, pia ina masharti yanayohamisha kazi zinazotekelezwa na CDA, ikiwa ni pamoja na nguvu za kisheria za kuwezesha kutekeleza kazi hizo kwenda halmashauri ya manispaa ya Dodoma.
Wakizungumza katika mkutano huo, Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa wamemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa uamuzi huo na wameahidi kusimamia kwa ukaribu mchakato wa kuhamishia majukumu ya CDA kwenda halmashauri ya manispaa ya Dodoma.
Mheshimiwa Rais, babu zangu walikuwa wanasema kama kala rais fahuwa muwafaka, yaani alichokisema rais kwangu mimi sawa, muwafaka. Lakini niseme tu labda nilikuwa Dodoma kama mara mbili tatu. Mara moja nilifanya ziara, kapelekwa kwenye jaa lile kuangalia matayarisho ya kupokea serikali. Nikazunguka, lakini tukafanya mkutano wa majumuisho, kelele ilikuwa CDA. Mara nyingine nikaenda tena Dodoma kuangalia wanavyojipanga kupokea serikali na kuijenga Dodoma. Nikaonyeshwa ramani nzuri sana, lakini zote za kuanzisha satellite towns kilomita 50, kilomita 25 kutoka mjini. Nikauliza kwa nini maendeleo haya yasifanywe karibu karibu? Nikaambiwa hapa katikati kuna CDA, sisi hatuna mamlaka ya kudevelop mpaka wenyewe CDA. Sasa maamuzi yako leo yameondosha huo utata. Niwaombe sasa viongozi wa Dodoma, chama na serikali, ile mipango mizuri ambayo mmekuwa mmepanga na mmetuonesha, sasa ikasimamiwe, ifanye kazi. Mlituomba tu facilitate kupatikana kwa wawekezaji.
Nikawaambia mjipange wenyewe kwanza. Mwekezaji akija aambiwe ni pale, asiambiwe subiri. Kwa sasa mpira uko kwenu. Tatizo hili kubwa limeondoka, kajipange vizuri, ramani zipangwe vizuri ili kazi iende vizuri. Mheshimiwa Rais, kwangu ni kusaidia ufuatiliaji na kuwahimiza jinsi wanavyokwenda. Kwa hiyo nitakusaidia kusimamia utekelezaji wa haya uliotuagiza.
Mheshimiwa Rais, kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru na kukupongeza kwa uamuzi wako ulioufanya wa kuivunja CDA, ikiwa ni moja kati ya kero kubwa ambayo iliwasilishwa mbele yako, mbele ya makamu wa rais wakati wa kampeni pamoja na mbunge, lakini pia ni kero ambayo ilikuwa inazungumzwa katika nyanja tofauti wakati wote. Nami pia niungane nawe kwamba chombo chetu cha CDA toka kilipoundwa mwaka 1973 mpaka leo hii tarehe 15 kwamba kimefanya kazi mzuri, mbali ya kuwa ziko changamoto kadhaa ambazo zilikuwa zinajitokeza. Mheshimiwa Rais, CDA ilikuwa ofisi ya Waziri Mkuu, tukiwa tumerithi kutoka kwenye danadana ya wizara kutokana na majukumu yake na mahitaji yake. Nikiri kwamba toka nimeanza jukumu langu la waziri mkuu, moja kati ya sekta ambazo niliona kuona kuna migogoro mingi ni CDA. Mheshimiwa Rais, nilipokuwa tunahamia baada ya maamuzi yako kuhamia Dodoma na mimi kuhamia Dodoma, niliamua kufanya ziara kwenye maeneo kadhaa, na moja kati ya eneo ambalo nilitembelea ni CDA. Nilipokuwa nafika kwenye ofisi ya CDA, wakazi wengi walikuwa wanafuatilia ziara zangu na nilikuta nimezungukwa na wananchi wakiwa na mabango yanayoashiria kero iliyoko CDA. Naamini ile kauli ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri wangu Mheshimiwa Mavunde aliyoko ndani ya ofisi yangu wakati wote amekuwa akinisihi nifanye maamuzi juu ya CDA, na alikuwa ananikumbusha kwamba jambo hili Mheshimiwa Rais aliahidi na mimi niliahidi kwenye kampeni. Lakini pia hata nilipokuwa naibu waziri, mama yetu mbunge Mama Bura, Mheshimiwa Bura, tukiwa Arusha leo kuniambia, aliwahi kuniuliza swali huko kwenye kamati ya TAMISEMI kama naibu waziri ofisi ya waziri mkuu wakati ule, natoa kauli gani juu ya kuvunja bunge? Naona majibu haya ya mbunge Mheshimiwa Mavunde, hata Mama Bura, lakini na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, leo ndio tumepata majibu sahihi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa maamuzi haya ambayo umeyafikia.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Mheshimiwa Anthony Mavunde ambaye pia ni mbunge wa Dodoma mjini, na viongozi wa mkoa wa Dodoma wakiongozwa na mkuu wa mkoa huo Bwana Jordan Rugimbana wamemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa uamuzi huo ambao wameuelezea kuwa utasaidia kujibu kilio cha muda mrefu cha wananchi wa Dodoma.
Na mimi nataka kuhakikishia kwa niaba ya Wizara ya Ardhi, ulichokifanya hiki ni kama umerudisha status quo. Katiba na sheria ziendelee kama zilivyo. Sheria namba 5 na sheria namba 4 za ardhi na sheria ile ya mipango miji ziendelee kwa utaratibu, kwa sababu sisi kama Wizara ya Ardhi kwa kweli tunafanyaga kazi na manispaa na halmashauri zote, na wakala wa ukusanyaji wa maduhuli yangu mimi ni yule. Kwa hiyo sasa, Bwana Doto, utapata hela zako. Hela zote zitakuja kwa utaratibu wa kawaida. Mkurugenzi wangu wa mipango miji anaposimamia mipango yote ya CDA ya Dodoma inapangwa na wao, lakini wizara huwa haina kopi, kwa sababu wanapanga wenyewe na wanapitisha wenyewe. Sasa kwa sasa hivi itakuwa kama Tanzania nzima, mipango yote inayopitishwa na manispaa itakuwa lazima ipate idhini ya mkurugenzi wa mipango miji. Kwa hiyo ndio utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo shughuli sasa zitaenda sambamba kwa mfumo wa serikali. Kamishna wangu yuko tayari, atatekeleza agizo hilo leo. Imeelekezwa kwenye oda kwamba CDA watasalenda ile hati kubwa kwa kamishna, alafu utaratibu wa kawaida utafata, ili baada ya hapo sasa tuanze kutoa kila mmoja. Tutafanya uhakiki kwanza pale, lazima tufanye uhakiki vizuri, ili wale wote wenye sifa tutalinganisha na michoro ya ramani, wenye viwanja waliokuwa na ground lease wawe wale wale, baada ya uhakiki wawe na hadhi ya kupata title deed kwanza, wale wale. Kazi inaanza sasa.
Ya uhakiki na nini, ili tarehe 1 mwezi wa 7 wale wote ambao walikuwa na ground lease waanze practically kuhamishwa kutoka ground lease na title ya miaka 99. Lakini kazi ya uhakiki itaanza sasa. Kiwanja kipo, picha ya mtu mwenye kiwanja yupo, jina lake ni sahihi na hivi. Kazi hiyo itaanza kwa ushirikiano na manispaa na sorting out ya maramani yale, manake walikuwa nao peke yao, manispaa hawana. Kwa hiyo transfer ya maramani yale na nini kwenda manispaa na copy tena kuja wizarani tuwachapishie, utaratibu wa serikali ufanyike. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nakuahidi tutatekeleza, na kaimu kamishna wangu yuko timamu, tutafanya, na katibu mkuu amekuja, na kwa utaratibu hakuna geni. Sheria ndivyo zinavyotaka. Mahusiano kati ya waziri wa ardhi, wizara ya ardhi ni halmashauri na manispaa. Kwa hiyo ni kama tutatekeleza kwa mujibu wa sheria zilizopo za ardhi, ile ya vijiji namba 5 na ile namba 4 kama ulivyoelekeza. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Hata sisi umetupa wepesi Wizara ya Ardhi namna ya kutekeleza.
Mheshimiwa Rais, leo kwa mara nyingine tena, baada ya maamuzi ya kuihamishia Dodoma kama makao makuu ya serikali, leo maamuzi makubwa haya pia yanakwenda kuwagusa wana Dodoma, na nina hakika kabisa utakuwa umeishi katika nyoyo zao, na hakika siku ya leo watakuwa wameichukulia kama ni siku ambayo imeandika historia mpya katika mkoa wetu wa Dodoma. Mheshimiwa Rais, lakini nichukue fursa hii kipekee kabisa kukushukuru wewe, lakini pamoja na makamu wa rais na waziri mkuu ambao kwa kiasi kikubwa sana walikuwa sehemu ya kupunguza matatizo haya kukufikia wewe, kwa maana walifanya kazi yao kamilifu ya kusikiliza matatizo na kero za wananchi katika mkoa wa Dodoma, hasa katika manispaa ya Dodoma. Kazi iliyofanyika ni kubwa, tunashukuru sana kwa hatua iliyofikiwa, lakini na mimi niungane na wenzangu Mheshimiwa Rais kwa kusema kwamba tumepokea uamuzi huu kwa furaha ya kwamba sasa itakwenda kutatua changamoto ya ardhi katika eneo letu.
Kwa Mheshimiwa Rais, na mimi niungane na mwenyekiti wangu kukushukuru. Tena mimi ni zaidi kwa sababu mimi ni msaidizi wako, na sisi kiitifaki ukishazungumza ni kama kijeshi, tunakwenda kusimamia uliloamua, lakini kunipa heshima na mimi kushiriki kuzungumza ni utamaduni unaotujengea sisi hata kwa wadogo zetu na kutambua nafasi zao. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru sana kwa hilo na kwa heshima kubwa hii. Lakini la pili, niungane na mwenyekiti kukushukuru sana kwa maamuzi haya magumu, lakini uliamua kuyafanya kwa mustakabali wa taifa letu. Kwanza, kutekeleza ujio wa serikali ufanye katika mazingira ambayo kutakuwa hakuna migongano ambayo ilikuwepo. Lakini la pili, kuona sasa namna manispaa inavyoweza kuchukua jukumu lake kwa Dodoma ya kesho.
Mheshimiwa Rais, kwanza tunashukuru sana kutuita, maana ungeweza kufanya peke yako na yakamalizika, lakini nadhani umetuheshimu sana kutuita na sisi tumeshuhudia kitendo hiki. Mheshimiwa Rais, ni kweli tumekuwa na tatizo kubwa sana, na mimi nilikuwepo siku ile, ilikuwa nadhani siku ya uzinduzi wa barabara ukiwa waziri wa ujenzi. Baada ya tangazo hili zikipigwa kura leo tutapata asilimia 99.9. Huo na uhakika watu wa Dodoma watafurahi sana, si kwa sababu CDA walikuwa wabaya, lakini kwa utaratibu serikali iliacha yatima. Kwa hiyo kwa niaba ya chama mkoa wa Dodoma tunashukuru sana, lakini tuwasaidia sana, nitumie neno la Kiingereza linaitwa backstopping, yani tuwakumbatie manispali ili iweze kuperform in terms of resources na money power. Vinginevyo tunasema asante sana, tumesikia kilio na umesikia kilio cha watu wa Dodoma, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana.
Akizungumza baada ya kutolewa kwa uamuzi huo, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa CDA Mhandisi Pascas Muragili amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa hatua aliyoichukua, ikiwa ni pamoja na kulinda maslahi ya wafanyakazi 285 wa iliyokuwa CDA ambao watahamishiwa katika halmashauri ya manispaa ya Dodoma na ofisi nyingine za serikali kama itakavyofaa.
Mheshimiwa Rais, kwa kuwa ni nafasi yangu ya mwisho kama mtumishi wa CDA ambaye utumishi wake unakwisha leo, ningependa niwakilishi wenzangu wote ambao hawako hapa. Miaka 44 ni umri wa mtu mzima. Miaka 44 ni kipindi kirefu sana. Tumekuwa pale Dodoma pamoja na changamoto nyingi ambazo zilizokuwepo, tumekabiliana nazo, tumejitahidi tulivyoweza, lakini niseme tu kwamba Kwa niaba ya wenzangu tunatoa shukrani za dhati kwa serikali, kwa sababu tusingekuwepo pale Dodoma. Niseme tu kwa jumuiya ya watu 285 ambao wanafanya kazi pale, ni kwamba wameweza kupata riziki zao, maslahi yao na ustawi wao kwa ujumla wa jamii zao kupitia serikali. Kwa hiyo uanzishaji wa chombo hiki sio tu kwamba kilisemea kwenye kupanga mji, lakini ilikuwa ni fursa mojawapo kubwa sana ambayo ilitoa ajira kwa watumishi wote 285. Sasa tunakushukuru kwamba katika tamko lako la kuvunja CDA ajira za wafanyakazi zimelindwa na wote wanahamishiwa kwenda sehemu mbalimbali. Niseme hiyo ndio ilikuwa interest kubwa ya wafanyakazi, kwamba kama wangesikia na ajira zimepotea, nadhani tulikuwa na kazi kubwa sana. Lakini nataka nikuahidi kwamba sidhani kama kuna mtumishi ataenda kulalamika, kwa sababu hakuna aliyefukuzwa kazi hata mmoja. Na sisi tumekuwa tukitumikia maagizo ya serikali, na ni sawasawa na kupewa uhamisho. Wapo waliokuwepo pale CDA wakahamishwa kwenda sehemu zingine, na wapo waliohamia kutoka sehemu zingine kuja pale CDA. Kwa hili sisi tulichukua ni uhamisho wa kawaida wa utumishi wa umma sehemu yote ya kazi. Anapoambiwa kuhamia sehemu nyingine anaweza kwenda na akafanya kazi kwa moyo ule ule kama mtumishi wa umma. Na ningependa naombe wenzangu kwamba tunakokwenda sasa tukatumie serikali yetu kwa nia ile ile tuliyokuwa nayo na tujenge taifa. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba niseme kwamba tunashukuru sana, na tunashukuru hasa kuona kwamba maslahi makubwa ya watumishi umeweza kuyalinda na wewe mwenyewe maidi utayasimamia.
Manispaa ya Dodoma mkajipange, msitafute visingizio, kwa sababu mmekuwa mkitafuta visingizio, sasa visingizio havipo. Mkajipange, mjipange kweli kweli. Kwa hiyo kasimamieni mapato, kasimamieni kazi zenu, madiwani wakashikamane. Mkiwa madiwani mkashindwa tena kushikamana, napo ni tatizo. Badala ya kuitengeneza Dodoma, mtaanza kutengeneza migogoro. Mkafanye kazi kwa pamoja, tofauti huwa hazikosi. Sisi ni binadamu, we are not angels. Niwaombe uongozi wa mkoa mkawapatanishe watu na kuwaweka pamoja. Tatizo la Wagogo watani zangu, nao magurupu ni mengi mno. Kila mgogo mmoja ana gurupu lake. Ukienda kwa mgogo huyu naye ana gurupu lake. Nataka niwaeleze watani zangu na mkawaeleze wote, mkajenge Dodoma. Nilitamani sana hili zoezi tulifanizie Dodoma, ningeyasema haya, lakini nina uhakika ninyi mtakwenda kuwafikishia ujumbe kwamba Dodoma sasa si ya wana Dodoma tu. Dodoma ni makao makuu ya nchi. Ni lazima yakaonyeshe image iliyo tofauti. Watu wengi watakuja kuwekeza pale, nyumba nyingi za mabalozi zitahamia kule na wameshaahidi. Kwa hiyo uongozi wote wa Dodoma mkajue sasa hivi ni makao makuu na wala sio makao makuu ya mkoa, ni makao makuu ya nchi. Mimi niwatakie tu kazi njema, mkamtangulize Mungu katika kutekeleza kazi zenu, muwe wamoja. Na mimi na uhakika Dodoma patakuwa ni mahali pazuri, na serikali itaendelea kuhakikisha kwamba infrastructure na yale yote yanayohitajika Dodoma yanapatikana.
Naam, hayo ndiyo yaliyojiri wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alipoivunja mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA Ikulu jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya timu nzima ya kurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.